Kuwa na mpangilio na utoe vitu ambavyo havihitajiki katika maisha yako.
Mm.
Kuna vitu ambavyo vinapiga kelele, kuna kelele mingi sana katika maisha yako.
Mm. Mhm.
Inabidi wakati mwingine udeal na hizo kelele zote uzizime, ili ubaki na kile kitu ambacho kinaleta faida.
Mm.
Unajua Biblia inasema kwamba mtu wa mawazo mawili husitasita kwa mawazo yake yote.
Mm.
Yaani hayuko stable kwa mawazo yake yote. Kuna watu ambao Mungu anataka kuweza kuwainua, lakini tatizo ni kwamba wanataka kufanya kila kitu kila mahali, wako huku, wako huku, wako huku, hawana msimamo kuhusu kile ambacho wanataka.
Mm. Mhm. Ni kweli.
Mwingine ako na labda tuseme ni kwa kampuni moja, kila mtu ako na department yake. Wewe uko kwa department ya chai, mwingine ako department ya transport, mwingine ako kwa department ingine labda ya pale logistic pale, lakini mmoja ama labda mko kwa department zinafanana labda za ofisi computer, lakini uko na yako kule, uko na yako kule.
Mm. Mm. Transport. Ehe. Mm. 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 Ehe.
Kuna mwingine ambaye kazi yake ni kutaka kuingilia tu za wengine, anaingia mpaka kila wakati, mpaka kwingine kukiharibika ndio raha yake.
Kila wakati. Eh.
Anataka mwingine kwingine kuharibike, ndiposa sasa ionekane ya kwamba yeye ndiye anafanya vizuri, watu wengine wanafanya vibaya.
Ehe. Eh. Mm. Mm.
Hana mpangilio, hapangi kazi yake.
Mm. Mm.
Wacha nikwambie, hii kazi ambayo unafanya leo hii, kama huna mpango hapa show, utapata kwamba watu watakuwa wanazungumza, "Mama Taifa leo kuna nini?"
Mm. Mm. Mhm.
Na ndiposa unakujanga unapata tukianzia asubuhi unasikia gospel zinaimba, unasikia nyimbo zinaimba, kuna maneno la himizo, kuna nini, kuna mpangilio.
Mm. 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 Mm.
Kila lazima uwe mtu wa mpangilio, mtu wa order.
Wa mpangilio.
Na order inaanza kwa maisha, mavazi, mpaka chakula.
Right. Mm. Mm.
Hata unapoenda kwa chakula, sio kukula.
Mm.
Unajua sasa kuna watu tatizo, hii roho ya kuzaliwa katika umaskini inatutesa sana dada yangu.
Eh, eh.
Umeenda mahali alafu wamewaletea ile chakula inaitwa buffet.
Wow.
Buffet ni ile chakula ambayo imepangwa pale, unachukua chenye unachota hapa, correct.
Mm. Mhm. Unaweza chota hapa pale, ehe, eh.
Sasa mimi unajua umaskini inachukuanga Mungu inagharimu Mungu kutoa kwa hiyo.
Kutoa kabisa. Mm.
Mimi na ile roho ya umaskini, unajua maskini siku zote ukiwa na chakula kwa watu wengi siku zote yeye husukuma wenzake.
Mm. Mm. Mm.
Maana hudhania kwamba nisiposukuma nitafikiwa kama chakula kimeisha.
Mm. Ehe.
Maskini siku zote hudhania kwamba mtu fulani ndio responsible ya mimi kukosa.
Yeah.
Ndiposa unaona akikosa yeye anakuwa na wivu kwa watu wengine.
Mm. Mm.
Maskini siku zote anasema kwamba vile nimepata hii sijui kama kesho nitapata tena. Wacha ni. Kwa hivyo sasa hakuli kushiba, anakula kumaliza.
Ni bonde kabisa. Yeah. Ndio.
Kwa hivyo hakuli chakula bora, anakula bora tu yani chakula, bora tu chakula.
Bora tu chakula, ndio. Eh.
Sasa unafika mahali pale unaona kuku iko hapo. Sasa siku moja nikaenda na nimechukua sahani mzuri hivi.
Mm.
Kufika pale nikaona kuku inakwambia, "My friend, how are you?"
Mm. Mm. Karibu sana.
Kusonga karibu kuna nyama.
Eh.
Nyama inaniambia ni aje. Unasonga hapo kando kingine unaniona.
Unaniona? Kuna matumbo.
Unafika hapo unaona matumbo mengine naye imeboiliwa na ikakaangwa na vitunguu zingine.
Niko hapa.
Unasonga hapo. Hasa mimi kila naona naweka naweka naweka. But then nafika pale kati kati, naona sahani yangu karibu springs nataka kukatika sasa.
Mm. Mhm.
Nikasema wacha nipite nikienda. Kupita kufika pale mbele ndio naona vitu zingine za ajabu ajabu zimewekwa pale, zimewekwa pale mpaka naona samaki ingine ya Kisumu iko pale imeweka mikono imepose, inakwambia ni aje.
Mm. Yeah, eh, eh. Mm.
Nasema sasa sahani imejaa nitafanyaje?
Nitaweka wapi?
Sasa unajua lazima ukuwe na mpangilio.
Yeah.
Ujua kwamba mahali hapa kitu cha kwanza nipite niangalie ni nini imewekwa hapa, kisha baadaye niende nichague kile ambacho nataka.
Mpangilio, ndio. Mm. Mm. Mm.
Kuna watu katika maisha hata kuvaa, mimi nilikuwa navaa, mimi sitaki kujua navaa nguo trouser navaa yellow, shirt navaa green, coat na clash na naongeza tai ya maua naongeza, na mradi mimi wanataka wajue mchungaji ako na tai, amevaa suti na tai.
Mhm. Mm. Mm. Kala clashing kabisa. Mungu alikutoa mbali.
Mungu alinisaidia sana. Kwa hivyo hata katika mambo ya Mungu na katika mambo yako binafsi lazima uwe na mpangilio.
Sema. Mm. Mm.
Jipange, kuwa na mpangilio.
Okay. Right. Sela.